Jipigie makofi. Asante. Unaweza keti sasa. Unajua hii ni kaunti ya baba, si ndio? Silikuwa kaunti ya baba? Silikuwa kaunti ya baba? Na baba alikuwa ndugu yangu mkubwa. Na kwa sababu tumefika Homabay, tuheshimu baba, si ndio? Nataka 1 minute of silence. Mtoe kofia, mtoe kofia, and we have 1 minute of silence. 1 minute of silence. Aya, asanteni sana. Thank you. Leo tumefika Homabay na tumekuja kisiasa. Kisiasa, si ndio? Tumefika Homabay, wiki ile ingine tulikuwa Siaya, tukafika Kisumu, na sasa ni Homabay kufungua ofisi ya Safina. Si mtupigie makofi. Safina imesema hivi, tumeanza ukombozi kiuchumi ya hii nchi hapa Luo Nyanza, si pali pengine, hapa Luo Nyanza. Na asanteni sana kwa sababu vile mumenishika na mumenishika vizuri sana. Mimi ni mtu wa Murang'a, huku mlima, na wakiniona hapa hata wanashangaa, wanashangaa, wanasema Wajaluo hawana ukabila. Nawaambia hawana ukabila. Wajaluo ni watu safi kabisa. Wajaluo wanajua nchi ya Kenya, wanapenda watu wote, hawana ubaguzi ya kikabila. Mjipigie makofi. Sisi hatujakuja hapa na mambo ya ukabila. Hiyo ni siasa ya zamani sana. Tumekuja na siasa ya pesa, na si pesa ya uongo, si pesa ya wizi, si pesa ya sijui kupatiana namna hii, lakini pesa ambao mwananchi anajenga na jasho yake inakaa kwa mfuko, inakaa kwa mfuko. Jana nilikuwa na international press conference. Sijui kama mliiona hapa. Mliiona? Niliambia Kasongo, sijui kama ni rafiki yenu hapa. Ni rafiki yenu hapa? Aya. Niliambia Kasongo hivi. Niliambia Kasongo hivi. Kila mwezi, kila mwezi, kila mwezi sheria inasema ni lazima upatiane bank statement ya Mkenya ambao analipa ushuru na vile unatumia hiyo ushuru inaingia na vile. Hiyo ndio katiba yetu ya Kenya. Na kila mwezi Treasury inatoa hiyo bank statement. Sijui kama mko na statement ya M-Pesa. Haya. Hamuna pesa. Lakini M-Pesa hata iko na statement. Hakuna. Angalia vile amemfanyia. Angalia vile amemfanyia. Sasa ile ushuru mnalipa, sheria ya Kenya inasema ni lazima watuambie imeingia namna gani na wanatumia namna gani.
Walitoa ya mwezi ule ambao umepita wa March. Jana niliambia Kasongo, ile statement ulitoa ya fedha yetu ilikuwa na mistakes 84 ya 86. Mukarekebisha na kurekebisha, mukatuonyesha kuna banki ingine ambao iko na pesa yetu na hatujui. Wizi ya 150 billion shilling. Hiyo ni pesa gani hiyo? Mnaweka kikando namna hii. Ni ya kazi gani hiyo pesa? Ni ya kuhonga wananchi? Ni ya kupeleka Ulaya? Ni ya kushidisha sisi? Na mpaka saa hii hawajanijibu. Nasikia waziri wenu, na mimi nasikia natoka hapa Homabay. Anaitwa nani? Anaitwa John Bandi. Zamani alikuwa rafiki yangu. Sijui ni namna gani ameingia kwa Kasongo. Anasema, Wanjigi, wewe unasoma kitu ambao tumerekebisha. Hapana, mlirekebisha na mukaweka hiyo pesa kwa account ambao iko kwingine. Monday Kasongo, Monday hii ambao inakuja, mnataka ni mujibu sawa sawa? Mnataka ni mujibu? Mnataka ni mujibu? Ni mujibu? Nimuulize pesa yetu imeenda wapi? Hiyo 150 billion imeenda wapi? Hiyo 150 billion ni pesa yote ya SHA. Pesa yote ya SHA inaweza patia kila mtu Mkenya pesa na afya bure. Mnataka nimuulize? Mnataka nimuulize? Nitamuuliza. Monday Kasongo nitakujibu. Hiyo ni ya moja. Ya pili, hapa Homabay, hii ni kaunti ya Tom Mboya, si ndio? Si Tom Mboya ni shujaa wa hapa? Kulikuwa mwingine alikuwa anaitwa Otieno Kajwang', ni wa hapa. Bado mapambano, bado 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 ni wa hapa. Haya, haya. Sasa wananchi wa Homabay, mumekuwa na washujaa namna hii, si munipatie washujaa ambao wanaeneza mambo yetu huku mbele. Mutafute viongozi ambao si wasaliti, si wasaliti wenu. Mutafutie Wanjigi wale ambao mnawezana nao, ambao mnajua ni washujaa wenu ambao watafikisha maneno yenu huku mbele. Mtafanya hiyo? Mtafanya hiyo? Na kwa hiyo nataka kushika mkono ya mtu ambao nimekuja na yeye. Ngoja, ngoja Evans. Ngoja Evans. Unajua, nafikiri wakati tulikuwa naenda Canon, baba alikuwa anasema kuna mitego na mamba na nini na nini na nini. Kuna mamba ya ule mjamaa ambaye alitoka, ambao iliingia kwa nyumba yangu 2017. Baada ya baba kushinda Supreme Court. Na hiyo mamba ilikuja kuvamia nyumba yangu, ikavunja nyumba yangu, wakapiga watoto wangu. Nani aliokoa Jimmy? Nani aliokoa mimi? Nani aliokoa mimi? Haya. Kasongo tena huyu. Huyu mjamaa. 2024 alikuja na mamba ingine. Akavamia nyumba yangu. Akasema wendi.